Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigadier General John Mbungo, napenda kuujulisha umma kwamba leo Alhamis Novemba 19 mwaka 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunawafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kati ya watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya watuhumiwa hao wanne, watuhumiwa wawili ni raia wa Tanzania na watuhumiwa wawili ni raia wa Ufaransa ambao ni waajiriwa wa kampuni ya BEVCO Limited inayojishughulisha na biashara ya uagizaji na uuzaji wa vinywaji vikali kutoka nje ya nchi. Uchunguzi wa awali uliofanywa na TAKUKURU umebaini kwamba kampuni hii ambayo imesajiliwa hapa nchini kwa ajili ya biashara hiyo tangu mwaka 2017, katika kutekeleza shughuli zake za biashara wamekuwa wakichepusha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ambayo ilipaswa kulipwa serikalini na badala yake waliingiza fedha hizo katika akaunti zao binafsi na hivyo kujinufaisha na kuisababishia serikali hasara. Kupitia vitendo hivyo vya kiuhalifu, watuhumiwa wote wanne walikwepa kodi ya shilingi bilioni 1,652,193,192,070 tu na baadaye kuzitakatisha fedha hizo. Majina ya watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo ni wafuatao. Moja, Thierry Lefeuvre, raia wa Ufaransa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BEVCO Limited. Namba mbili, Melanie Philipe ambaye pia ni raia wa Ufaransa ambaye ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya BEVCO Limited, pamoja na Ntemi Massanja, raia wa Tanzania ambaye yeye ni mwanasheria wa kampuni hiyo ya BEVCO kutoka kampuni ya Gabriel and Company Attorneys AT Law. Juhudi za kumpata mtuhumiwa wa nne ambaye ni Bwana Joseph Regasira Samson zinaendelea. Mtuhumiwa huyu, yani Bwana Regasira, yeye ni raia wa Tanzania ambaye ni meneja wa fedha wa kampuni ya BEVCO Limited ambaye bado anatafutwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili aweze kuunganishwa katika kesi hii. Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, napenda kuutangazia umma kwamba yeyote atakayekuwa na taarifa za kuwezesha mtuhumiwa huyu kukamatwa aziwasilishe katika ofisi za TAKUKURU ambazo zipo katika kila mkoa na kila wilaya Tanzania bara. Yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu atapewa donge nono la shilingi milioni 10. Uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa makao makuu umebaini kwamba watuhumiwa wote hawa kwa pamoja wamehusika kutenda makosa ya rushwa na uhujumu uchumi yakiwemo yafuatayo: Kwanza, kugushi; pili, kuwasilisha nyaraka za uongo kwa mamlaka; tatu, kula njama ya kutenda kosa la uhujumu uchumi; nne, kushindwa kulipa kodi ya ongezeko la thamani; tano, kuisababishia serikali hasara na sita, kutakatisha fedha haramu. Sambamba na kuwafikisha watuhumiwa hao watatu mahakamani leo, uchunguzi huu wa TAKUKURU bado unaendelea kwa lengo la kubaini watuhumiwa wengine waliohusika katika tuhuma hii pamoja na kiasi kingine cha fedha kilichohujumiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.